Matatizo yanakuja kutuhamisha ufahamu wetu, tusimwangalie Mungu, tuangalie matatizo. Mungu amesema juu ya Tanzania, Mungu amesema niko juu ya Tanzania. Matatizo yanakuja, tusemeje? Mungu amekuwa muongo, mbona Mungu ametabiri mengi, mbona Mungu ametuagiza mengi, mbona hatokei? Wewe, matatizo yanakuja kutuondolea focus yetu, tusimtazame Mungu, tuangalie matatizo. Hata kama dhoruba ikija kubwa kiasi gani, ahadi ya Mungu ni ile ile. Macho yangu yako juu ya Tanzania, nitaisaidia Tanzania. So hata kama kuna dhoruba, tusitazame dhoruba, tumtazame nani? Mungu. Mbona nimetabiri vitu vyatokea? Mungu ulinidanganya. Wewe wa kwanza Yeremia. Yeremia alitabiri mara nyingi, alafu Mungu hajatimiza hata moja. Kwenye Yeremia 7:20, Yeremia analalamika, anasema Mungu umenihadaa, Mungu umeniambia uongo, ni kama nimeonekana mimi ni muongo, nimetabiri kwamba utafanya na hujafanya. Yeremia anakata tamaa, anasema sitaongea tena ukinituma. Hapa mbele hapa anasema hivi, lakini nikijaribu kunyamaza ni kama moto unawaka kwenye mifupa yangu, sio tu niseme. Akaendelea kusema miaka ilipotimia mbele mingi mingi mbeleni, ahadi za Mungu zikatimia. Sema amen. Ngoja nikupe unabii kidogo hapa. Yesu wakati mmoja alikuwa anaingia Yerusalemu. Yesu akiwa anakaribia Yerusalemu hivi, bila sema alipoona ule mji akaulilia. Yaani wanakaribia Yerusalemu, Yesu alivyoiona Tanzania, Yerusalemu. Alipoona Yerusalemu akaililia Yerusalemu. Unajua alisemaje? Yerusalemu, Yerusalemu, mji wao manabii, mara ngapi nimekusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini umenikataa. Analilia Yerusalemu na akatabiri mambo makubwa ya Yerusalemu pale. Watu wakasema, wewe unatuambia nini basi? Sisi tumeishi maisha yetu muda mrefu hapa. Yesu anawaambia utawala wa Warumi utakuja kuwatawala. Tubuni basi neema ya Mungu ikae kwenu. Wanaelewa wa Yerusalemu? Wanaelewa wa Tanzania? Hawaelewi. Tanzania, tubuni neema ya Mungu ikae kwenu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, wakaomba, nami nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Watanzania, ombeni, msilalamike. Maelekezo ya Mungu kwa Yerusalemu. Yesu anaambia Yerusalemu, wanamwambia wewe, tumeishi maisha yetu hapa kama kawaida miaka yote, hamna shida yoyote. Wanatuambia mambo ya kutawaliwa na Warumi, potea. Brother, miaka 40 baadaye, baada ya Yesu kufariki, miaka 40 baadaye unabii ukatimia. Utawala wa Warumi ukaitawala Yerusalemu. Yerusalemu ikawa utumwa, zikajengwa kuta, mahekalu yakabomolewa. Yale yale aliyosema Yesu yakatimia. Sio wakati mwingine tunatabiri mavitu sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya nyakati zijazo. Hata kama tumesubiria leo haijatokea, si issue, sio sisi. Mimi Mungu akiniambia katangaza hiki, nitatangaza. Nani ya kutimiliza ni yeye, sio mimi natimiliza, ni yeye. Kazi yangu mimi ni kusema tu. Yesu alipotabiri kwa habari ya utawala mbaya Israel, Yerusalemu, kutokea kwenye utawala wa Warumi, walimcheka miaka 40 baada ya Yesu kufa. Maana yake ni kwamba Yesu mwenyewe hajashuhudia nini? Unabii wake. Sio kama unaelewa? Yesu mwenyewe hajashuhudia unabii wake. Katabiri sawa. Ngoja nitakupa vizuri hapo mbele. Ngoja kwanza nikumalizie hapa, maana nikaona taifa lako lako. Tumeshajua acha kuongea mambo ya taifa. Hakuna kazi ngumu kwenye mambo ya ufalme wa Mungu kama kuwa nabii. Kwa sababu sio wewe unayeamua cha kusema, unapewa cha kusema. Ningekuwa mchungaji na wabembeleza tu hapa, mnasinzia vizuri. Mwanangu, Mungu atie nguvu, Bwana atakutendea, hautaaibika, Bwana anakufuta machozi, hiyo aibu yako Bwana anaiondoa, uende kwa amani ya Bwana. Kazi za kichungaji safi. Unakuja umepondeka moyo, unaondoka ukiwa umegangwa, si ndio? Nabii ni tofauti. Nabii anakuja na ujumbe wake mzuri, katikati anaambia wewe tabiri kwa habari ya nchi. Yerusalemu, Yerusalemu, mji wa manabii. Baba, mimi sitaki nafsi yangu inaangamia. Wewe usiogope awaye mwili, ogopa anaye wa nini? Roho. Na bahati mbaya anaye wa roho hayuko duniani. So nitasema